Jina langu ni Aseri Mchomvu, ni mkurugenzi wa hospitali ya Kairuki. Ni mkurugenzi na mwanzilishi wa hospitali ya Kairuki. Hawa mabalozi wa Afrika wana chama chao wanakiita African Diplomatic Group, na kila baada ya miaka kadhaa wanabadilisha viongozi. Kiongozi wao mwaka huu ni huyu balozi wa Komoro, ambaye balozi wa Komoro ni rafiki sana wa balozi wa China ambaye ni Mbelwa Kairuki, mtoto wa marehemu Kairuki hapa. Sasa through huyu balozi wa Komoro, wagonjwa wengi wanatoka Komoro wanakuja kutibiwa hapa kwetu. Kwa hivyo balozi ambaye ni kiongozi wa ADG akaamua kwa convince wenzake kwamba jamani, hebu niwatembeze kwenye hospitali ya Kairuki muione ilivyo, kwa sababu mimi nimeridhika na matibabu wanayoyatoa, na nyie ikiwezekana mpeleke watu wenu huko mkiwa mna shida. Ndio maana leo wakaja kututembelea na tukawatembeza kwa maeneo tofauti tofauti ambapo tunatoa huduma, tukaonyesha maabara zetu, tukaonyesha MRI machines na priority groups, na kwa kidogo nadhani wameridhika. Kwa kidogo nadhani wameridhika, na labda baadaye ataorganize group nyingine ambayo leo wamekuja mabalozi 12 tu, lakini baada ya siku kadhaa wata organize waje mabalozi wengine. Hii ni njia moja ya kwamba utoaji huduma wetu kwa Tanzania ujulikane hata nje ya mipaka yetu. Asante sana. MRI nini? MRI huyo zamani wakati medicine inaanza tumezoea kujua masuala ya x-rays. Sasa x-ray ikawa watu wakatengeneza mashine kubwa zaidi ambayo inaonyesha mwili, maradhi mwilini zaidi, ambayo inaitwa CT scan. Sasa CT scan imepitwa na wakati, inatumika bado lakini kwa ufanisi imepitwa na wakati kwenye mashine ya MRI. MRI na yenyewe hivi tunavyoongea ni hapa kwetu tu, lakini nje ya nchi kuna mashine inaitwa PET CT scan. Sasa hizi zote ni mashine za x-rays ambazo zina uwezo tofauti wa kuonyesha maradhi mwilini.
Much. And we pray for you that when you go back to your country, you still be strong, and I'm sure you are going to be given another job. I don't know. Whatever you will be given, God will guide you always. So thank you. So I cannot have much to say, but except to say thank you, thank you. May our Lord God bless you all. And I ask we people who are from here to clap and rejoice with the ambassadors. Please, can we clap for them? Thank you very much.
Naitwa Prefere Ndayishimiye, mimi ni balozi mdogo wa Burundi. Sasa tumekuja kwa mwaliko wa kuja kuangalia vyenye vinafanyika hapa. Tumependa services ziko nzuri, wametuonyesha taratibu wote, tukafurahi, na sisi tutakuja kuhimiza wengine na kutoka nchi zetu na kutoka ubalozi mbalimbali zenye hazikuweza kutuma watu hapa, kwa sababu hapa kumekuja mabalozi wa Afrika kutoka nchi za Afrika. Tutasambaza hii habari nzuri kwa wengine wenye zetu.
Let me introduce Mbelwa Kairuki, who is ambassador of Tanzania in China, who is also our group because he is ambassador and is the son of Mr. Kairuki, Dr. Kairuki, who was the first person to bring me in that hospital on 2014. So I'm here in that hospital from that date. And here we have the ambassador of Uganda, ambassador of Angola, ambassador of Nigeria, ambassador of Mozambique, Namibia ambassador, Congo DRC ambassador, Burundi ambassador, and me from Komoro. You know, Komoro is near. Okay.
I think it's that they request me just to make introduction. Thank you very much.
Mimi ni kiunganishi, kiungo muhimu kwa Tanzania, Afrika Mashariki na China.
China?
Yes, kwa zaidi ya miaka 10 umenituma China, nimekubebea mzigo na bidhaa zako. Naitwa GNM Cargo. Tuma pesa moja kwa moja kwa supplier China, halafu GNM Cargo tutaukagua mzigo kwa niaba yako. Tutahakikisha kiasi ulichotuma kinaendana na mzigo tunaosafirisha. Tunaupakia mzigo na kuufikisha popote Tanzania na Afrika ya Mashariki kwa usalama na uaminifu. Tupo Msimbazi Street, Dar es Salaam, opposite na Azania Bank, ghorofa ya 3, au tupigie kupitia 0677 066 551. Email info@gnmtrading.com. GNM Cargo, we voyage your dreams.